Kwa hiyo na hapa pia kuna mgogoro hapa wa CSR. Na actually si mgogoro bali ni uelewa tu. Na wakati mwingine wanasema mbunge ndio ameleta CSR hii, sasa kata zetu za hapa zile kata nne, kuna kata kama nne hapa, si ndio? Kama tano. Serikali imesema Tarime ni yetu sote, na serikali kupitia wizara imeweka utaratibu wa magawanyo ya fedha za CSR. Asilimia 60 itapelekwa halmashauri ili iweze kuleta maendeleo kwenye kata nyingine ndani ya wilaya ya Tarime. Asilimia 40 vile vijiji vinavyoshikamana na mgodi ambavyo ni vijiji visivyozidi vingapi? 11, kata tano, si ndio? Asilimia 40 watagawana wao. Asilimia 60 itaenda kwenye maeneo mengine, na ukiangalia wilaya hii ni kubwa. Asilimia 60 watagawana zaidi ya vijiji sabini na ngapi? 77. Kwa hiyo 77 ukiwagawia asilimia 60 na vijiji 15 wakigawiwa asilimia 40, nani anayenufaika zaidi? Na waulizeni nyinyi, wanaonufaika ni wakina nani? Wale wenye vijiji 77 ambao wanapata asilimia 60, si ndio? Ndio wanaonufaika. Kwa hiyo wakati mwingine watu tunajiwekea ubishi. Sasa sisi hatuko hapa kukulazimisha ukubali. Sisi tuko hapa kukuambia sheria inavyosema. Sheria inasema kata tano zinazoshika mgodi CSR itakuwa asilimia 40. Kata nyingine CSR itakuwa asilimia 60. Vijiji 77 watagawana huko. Sasa hiyo ni kanuni imetungwa na wizara, hajatunga mkuu wa wilaya, hajatunga mkuu wa mkoa, hajatunga diwani wenu, hajatunga mbunge, wala mwenyekiti wa halmashauri, wala baraza la madiwani, wala sijui mwalimu, wala mwenyekiti wa kijiji. Ni wizara imepitisha kanuni ya madini. Sasa kama unataka kuihoji wizara, kaihoji wizara. Kama una maoni, peleka kwa waziri anayehusika. Lakini tusiitumie hii kisiasa, tusiitumie hii kuchafua watu, tusiitumie hii kuwataja wasiohusika. Unazungumza mkuu wa wilaya, unazungumza nani? Lakini pili, madini ni rasilimali, kwanza ni ya taifa, lakini pili ya mkoa wa Mara, lakini tatu ya wale ambao madini yanatokea.